Sio sehemu ngeni kwa Young Africans wala hata Simba. Hii bara la Afrika wamelizunguka sana. Una hofu yoyote kwa sababu wameondoka leo, wana kesho tu tarehe 23 watakuwa uwanjani? Una hofu yoyote ama ni maisha ya kawaida ambayo unafikiri Young Africans wameyazoea na haiwezi kuwapa shida kuelekea katika mchezo wao wakicheza na moja kati ya klabu bora barani Afrika?
Yeah, mimi kwanza nafikiri kwa sasa hivi wana uzoefu wa kutosha na michuano ya kimataifa. Huu sio msimu wao wa kwanza au wa pili, hasa sasa kwenye group stage, na nafikiri sasa hivi wameanza kuzoea. Lakini pia lazima pia watu waangalie uhalisia wa mazingira yao wenyewe. Nafikiri Diarra ametua juzi, ameanza mazoezi jana by the way, na timu yao ya club.
Ya, alikuwa muda mrefu tu, ila mazoezi ndo ametrain jana asubuhi.
Yes. Sasa kule kule training ndo ameanza kuonekana jana. Maana sisi tunaona, si, mimi binafsi naona ameripoti jana.
Kakeshe. Of course.
Huko nyuma huko alikuwa hotelini huko. Maana yake yeye ameanza ku, maana yake mchezaji wao muhimu mmoja wao amefika siku ya jana. Lakini at the end of the day nafikiri tayari walishaandaa mazingira ya kufikia. Nafikiri ukicheza na Ahly, hata uwai au uchelewe, the test itakuwa ni ile ile. Cha msingi ni kuwa timamu kiakili. Na sehemu nyingine ambayo naamini pia inaweza ikawa ni faida, kama kuna kisehemu cha figisu ambacho kwa wao kukaa muda mrefu wangekutana nacho, manake sasa hawatakutana nacho tena. Kwa hiyo hata kama ni sehemu ya vyakula na namna yoyote ya maandalizi yao, manake inakuwa ni siku tu ya muda mfupi, wanacheza mchezo then wanaondoka haraka. Na nafikiri hiyo pia ni sehemu nzuri ya hata mamlaka yetu ya soka kufikiri kwamba inawezekana klabu kutoka mapema na kwa kuchelewa na ikafika ikacheza mchezo na ikarudi. Maana yake sasa hata kupunguza idadi ya vipolo kwenye ligi kuu ya Tanzania. Maana yake kama Yanga ameweza kutoka siku ya leo alfajiri, maana yake wanapumzika kesho, na kesho kutwa wanacheza. Maana yake it is very possible kwamba hata vipolo wakati mwingine tunawapa mapumziko makubwa sana, kumbe wanaweza kujifanya nini?
We, mamlaka itakushangaza ukisema kwamba inawezekana. Mamlaka itakushangaza kwa sababu moja, Yanga watarudi hapa, lakini itawabidi kukaa wiki nzima, karibu wiki nzima kuwasubiri tena Al Ahly mechi ya marudiano. Hawatacheza mechi yoyote.
Na ndio maana nasema hivi, ni wakati wa mamlaka kuanza kujitafakari. Kama mchezo ambao wameenda kucheza away wameondoka Jumatano, manake na mechi wanacheza Ijumaa, means it is very possible huu muda ambao huwa wanawapa ni anasa zaidi, lakini sio kwa ajili ya maandalizi.
Mechi wanacheza Ijumaa.
Kwa binafsi nafikiri sasa ni wakati wa mamlaka kuanza kufikiria kuwapatia wachezaji, I mean, kuzipatia hizi timu muda mzuri wa kujiandaa, lakini sio kuondoka kwenye concentration ya mchezo. Wiki nzima pia ni pana sana. Wachezaji pia lazima wanaweza kaondoka kwenye focus ya mchezo. Tunazungumza Ahly, Ahly atacheza Ijumaa, then Jumanne atacheza mechi yake ya ligi, then atakuja kucheza na Yanga.
Na ananiweka sawasawa hapa producer wetu. Ananiweka sawasawa hapa, ananiambia mechi haitapigwa Cairo, itapigwa Alexandria, Egypt pale, na itapigwa katika uwanja unaitwa Borg El Arabi Stadium. Borg El Arabi Stadium ndiko ambako mchezo utapigwa Alexandria.
Maana yake wanafika Cairo, wanaenda Cairo, unajua ipo katikati kiasi.
Ehe. Okay.
Then kutoka hapo itabidi wachukue usafiri mwingine waende mpaka Alexandria ambao ni kama ni port area.
Huku bwana wenyewe wanasemaga kwanza uwanja huu una uwezo wa kuingiza mashabiki zaidi ya 86,000, alafu wenyewe mara nyingi huwa wanauita machinjioni na unatumiwa na yeyote ambaye anaitaka mechi, yani yeyote akiwa anaitaka, hata timu ya taifa ya Misri wenyewe wakiwa wanaitaka mechi ndio huwa wanapeleka kule, wanapaita machinjioni.
Boga Lara.
Ehe.
Nadhani hivi ile 2003 ile na nne ya Simba nafikiri walienda kutwanga dhidi ya Zamalek, walitwanga hapo Boga Lara.
Yes.
Kwenda ku
Kwa hiyo unaweza ukaona ni uwanja fulani wenye historia kubwa na mafanikio ya soka la Misri kwa kiasi kikubwa.
ya soka la Misri.
Lakini kama Simba 2003 walitoka pale, Yanga pia anaweza kutoka.
Sasa mimi nimezungumzia tu kwa upande wao, yani kufikiria kwenda kupeleka pale mara nyingi huwa inakuwa kwenye hiyo picha.
Mazingira haya
Ni kama Simba ukimtoa Benjamin Mkapa ilivyo yani,
Benjamin Mkapa.
Okay.
au wapinzani ambao wanapata picha ya Benjamin Mkapa akija kucheza na timu yoyote ya Tanzania. Ndio ilivyo Borg El Arabi. Kwa hiyo
Ila sasa Yanga waende pale waamini kwamba inawezekana, kwa sababu ndugu zao walishafanikiwa kwa wakati fulani.
very true.
Kwa sababu yeye akitumia uwanja kama sehemu ya kitisho, na wewe tumia mtu aliyefanikiwa kwenye ule uwanja kama sehemu ya kujipa matumaini.
Wanasemaga mara nyingi katika dirisha hili la usajili hakuna muda wa kusubiri. Unamchukua mtu kwa ajili ya kuja Kutumika moja kwa moja. Nimeona wachezaji wote ambao wamewasajili wote, kuanzia Emmanuel Mwanengo mpaka wakina Depu, wote wamesafiri kule. Musa Mkwaju, impact walioionyesha kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, na ninakuelewa na nitamuelewa yoyote akisema hizi ni mechi mbili tofauti, naelewa kabisa, lakini impact walioitoa kwenye mechi ya Mashujaa, unaona inampa sababu mwalimu kufikiria mara mbili anapokipanga kikosi chake. Mtu kama Allan Okello, Depu, Damaro kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo wali impact mchezo kwa kiasi kikubwa.
Yeah, nadhani inamfikirisha na inamfikirisha na way kwamba nafikiri wachezaji ambao nitatazama zaidi labda Depu nitamtazama japo alicheza dakika chache akiwa anatoka benchi, bao na assist.
Takriban 30 eh?
Yes, bao na assist. Ukiachilia mbali bao, ukiachilia mbali assist, angalia style of play, namna ambavyo alikuwa akicheza yeye. Ni aina ya mchezaji au mshambuliaji ambaye hampi raha mlinzi wa timu pinzani kukabiliana naye, kwa sababu ni mtu ambaye ana movements kushoto, kulia, ana kasi na umeona pia ana ile tunasema alionyesha pia uelewano wa haraka na baadhi ya wachezaji wenzake na ambavyo alikuwa anacheza, na hiyo unaweza ukaiona hata kwenye bao ambalo Mudathiri anaenda kufunga. Anatokea upande, of course ni central striker, lakini anatoka upande wa kushoto, ana drift kushoto, lakini kushoto angalia, anamchukua mlinzi then anapiga cutback pass kwenye eneo ambalo Mudathir Yahya ambaye tunamjua amekuwa ni bora zaidi kwenye kufanya kwenye ile late runs kwenye box, kwa maana kufanya ile mikimbio ya mwisho kuingia kwenye box amekuwa ni mzuri sana, si ndio? Tumekuwa tumekiona akifunga hivyo kwa staili ile ile, pia unaona kwamba anafunga kwa mara nyingine. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba aina ya huyu mchezaji na uchezaji wa Mudathir Yahya ambaye pia ni mmoja kati ya wachezaji muhimu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga una complement to each other, kwamba sifa zake na aina yake ya uchezaji unaweza ukaingiliana na ubora na style ya uchezaji wa mchezaji mwingine. Kwa hiyo probably nashawishika kuamini kwamba inawezekana hivi ni vitu ambavyo mwalimu pia amekuwa akiviona kwenye uwanja wa mazoezi, ndio maana pengine namshawishi kwamba hao watu kwa pamoja wanaweza wakanipa kitu fulani. Kwa hiyo kama hii picha tuliyoiona dhidi ya kikosi cha Mashujaa ndio hiyo hiyo picha ambayo mwalimu amekuwa akiiona kwenye uwanja wa mazoezi, ina maana inatoa ishara kwamba hawa ni wachezaji ambao wanakuja kumuongezea kitu kingine. Mind you, Depu ni mchezaji ambaye mwalimu tayari anamjua kwa muda mrefu, amefanya naye kazi kwenye timu ya taifa ya Angola, ambao tunasema Depu ndo mfungaji bora nafikiri wa muda wote kwenye michuano ile ya
COSAFA.
COSAFA.
COSAFA. Na yeye amekuwa akimfundisha kwa muda mrefu, kwa hiyo anamfahamu vizuri. Kwa hiyo kumchukua kwenda naye ni dhahiri kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza akaenda kupata nafasi ya kwenda kucheza. Lakini pia Prince Dube, tunamfahamu Dube ambaye tumemwona. Of course watu wengi wanalia naye sana kwenye mpira wake wa mwisho au maamuzi yake ya mwisho, lakini general play yake, aina yake ya uchezaji, amekuwa ni mchezaji ambaye kwenye eneo la mwisho anakupa vitu vingi kuliko washambuliaji wengi waliko kwenye klabu ya soka ya Yanga.
Sawa kabisa.